Na ikiwa ni siku njema tena tulivu kwako mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kualike tena katika michezo pamoja na burudani ili niendelee kukujuza na kukufahamisha zaidi zile habari ambazo zimejiri kote ulimwenguni, kiburudani zaidi, lakini pia kimichezo zaidi. Tuna habari nyingi na lukuki, lakini ni kuombe kwanza wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV uweze kubonyeza subscribe, lakini pia uweze kugusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Na kushukuru pia wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo, ila zaidi sana pia ni kushukuru wewe ambaye umeweza kuweka maoni yako, nasi tunaendelea kuyasoma na kuyapitia, lakini pia tunaendelea kufanyia kazi yale baadhi ya mambo ambayo mnaendelea kutushauri katika ukurasa wetu ama katika chaneli yetu. Asante na nikukaribishe. Lakini miongoni mwa taarifa kubwa ambazo niko nazo ni baada ya Meddie Kagere, mchezaji huyu wa Simba Sports Club, kuweza kutoa kauli ambayo kidogo inashangaza, lakini pia nitakujuza kwa habari ya mchezaji mwingine wa Simba Sports Club, na huyu si mwingine bali ni Kahata ambaye ni mwenyeji ama ni mzaliwa wa nchini Kenya, na ameweza kufanya maajabu yake ambayo yamewashangaza walio wengi, hususan mashabiki ambao wanamshabikia kijana huyu na pia mashabiki wa pale nchini Kenya wameweza kushangaa. Nikushukuru na moja kwa moja niweze kuanza na habari hizi, niweze kukueleza kwa kina zaidi, na nianze na habari inayomhusisha mshambuliaji wa timu ya Simba. Hapa namzungumzia Meddie Kagere. Kwa siku kadhaa Meddie Kagere ameweza kuwa nchini kwao baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kusitisha yale mambo yote ambayo yanakutanisha watu wengi ama yanaweka mikusanyiko mikubwa ya watu wengi. Sasa kumekuwa na taarifa ambazo zinamhusu Meddie Kagere kwa habari ya kwamba tayari katika nchi yake pia mambo yamekuwa sivyo, kwa sababu mipaka ya nchi tayari imekwisha kufungwa na hakuna safari za ndege ambazo zinafanyika, ndege zinazoingia wala ndege ambazo zinaweza kutoka. Watu wakawa na maswali mengi kuhusiana na Meddie Kagere mwenyewe, kama atarudi katika timu ya Simba Sports Club ama hatorudi, na kama atarudi, je, ataweza kurudi katika wakati ambao unastahili ama atarudi akiwa amechelewa? Ingawa pia tayari Tanzania imeshajiwekea njia thabiti ya kuweza kudhibiti ugonjwa unaoendelea kuitesa dunia kwa sasa. Na tayari wamekwisha kutoa utaratibu kwamba wachezaji watakaokuwa wanatoka nje ya nchi baada ya mapumziko hayo kuweza kuisha, basi watakuwa chini ya uangalizi kwa siku 14 ili kuweza kuwaruhusu kuendelea kufanya mambo mengine. Kwa upande wa Meddie Kagere, watu walivumisha mengi, huenda hangerudi tena, lakini yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba atarejea nchini kwa sababu yeye anapenda kazi ambayo anaifanya, lakini pia anapenda kuwatumikia mashabiki wa timu ya Simba Sports Club, na atarejea kwa ajili ya kuweza kuendelea kulisakata kabumbu ama kuendelea kuchezea timu hiyo na kumalizia baadhi ya vitu ambavyo vimesalia. Ikumbukwe kwamba ligi kuu iliweza kusimama, lakini kuna baadhi ya mechi ambazo bado hazijachezwa ili waweze kutangazwa washindi wa mechi hizi. Lakini Meddie Kagere amesema anakuja kumalizia viporo ambavyo vimesalia kwa sababu ni kazi ambayo alichagua yeye mwenyewe. Kagere amesema hivi, ninamnukuu: "Ninaipenda kazi yangu, ndiyo maana nikiwa ndani ya uwanja ninafunga na ninafurahi pamoja na wachezaji wenzangu. Ninatambua kuwa kazi kubwa ya mchezaji ni kutimiza majukumu yake kwa wakati, amesema Meddie Kagere. Hivyo Meddie Kagere amesema atarejea nchini kwa wakati na kujumuika pamoja na wachezaji wenzie ili kuweza kukamilisha yale maswala yaliyobakia. Hivyo amewasisitiza ama amewaomba wale ambao wanavumisha huenda hatorudi tena katika timu ya Simba Sports Club, basi wasifanye hivyo kwa kuwa ni kazi yake ambayo anaipenda na anaenjoy ama anafurahi akiwa anacheza uwanjani. Huyo ni Meddie Kagere. Tukiachana na habari hiyo ya Meddie Kagere, basi tuelekee kwa habari inayomhusisha mchezaji mwingine wa timu ya Simba Sports Club. Huyu ni kiungo Francis Kahata ambaye amefanya mambo makubwa huko nchini Kenya ambako ndiko alikozaliwa, na anadai kwamba amefanya hayo yote kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha zaidi mashabiki ambao wanamshabikia wakiwa pale nchini Kenya. Kiungo huyo wa Simba Francis Kahata amefanya jambo kubwa baada ya kutoa msaada wa maji kwa baadhi ya wananchi wa Kenya. Nyota huyo wa kimataifa wa nchini Kenya yupo nchini kwao huko kwa kipindi ambacho shughuli mbalimbali zimezuiliwa, zile ambazo zinahusisha mikusanyiko ikiwemo michezo mbalimbali. Lakini katika msaada wake huo, Kahata ametoa maji lita 10,000 katika eneo la Mathare lililopo jijini Nairobi. Katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Kahata amesema mashabiki wake wa eneo hilo walimuomba awasaidie maji hayo kwani hawakuwa nayo ya kutosha, na hivyo nyota huyo akaamua kufanya jambo hilo. Hapa ninamnukuu, anasema, mimi na rafiki zangu tumeamua kuwaletea maji hawa jamaa zetu. Watu wamekosa hata maji ya kuoga na nimeamua kuwasaidia kwa kuwapa lita 10,000 na tumewaonyesha watoto jinsi ya kuosha mikono yao. Nadhani ni vema kuonyesha mapenzi yetu kwa watu kama hawa katika kipindi hiki kuliko kukaa tu majumbani, amesema Kahata. Mwisho wa kumnukuu. Msaada huo wa Kahata umekuja siku moja baada ya nyota wa Harambee Stars Victor Wanyama kutoa msaada wa dawa za kusafisha mikono kwa wakazi wa Mathare. Nyota wengine ambao wameweza kutoa msaada nchini Kenya ili kuweza kuisaidia jamii ni pamoja na Johanna Omolo na Eric Ouma. Lakini ikumbukwe Kahata alitua Simba msimu wa 2019-2020 akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya, akiwa ni mmoja wa wachezaji wenye nafasi kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi wenye nafasi kubwa ya kuweza kutetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo. Lakini kwa upande wa Meddie Kagere, ikumbukwe ndiye kinara anayeongoza akiwa na mabao 19 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Asante sana. Basi kwa uchache sana naomba nitembelee ama niweze kupitia zile komenti ambazo wadau wetu wa karibu ambao wanatufuatilia ama wanaifuatilia Zoomer Online TV wameweza kutuma, lakini hata wewe una nafasi ya kuweza kutuma komenti yako ili kuweza kuwa miongoni mwa familia ya Zoomer Online TV. Naomba nikushukuru sana. Wewe unaitwa Charles Lugemalila. Charles Lugemalila unasema sidhani kama tunamhitaji Kipre Cheche. Unakuwaje na striker wote umri umekwenda. Asante sana kwa ujumbe wako bwana Charles. Lakini pia nikushukuru sana Safari Juma, unasema mwamba wa Msumbiji, karibu sana, asante sana. Lakini pia nikushukuru Laurencia Alex, unasema Konde Boy ni shida hii ni hainaga kufeli. Asante sana Laurencia, wewe umetuma komenti yako kwa habari inayomuhusisha Luis Miquissone. Lakini pia ni kushukuru Gerald Wihanzi, unasema huyo ndiye Konde Boy, nao umemzungumzia Miquissone. Lakini pia ni kushukuru Sule San Sule, unasema Kotei aje tu, Kipre Cheche wa nini amesha pita. Asante sana kwa kutuma komenti yako, nami nimeisoma sambamba na vile ambavyo umeituma. Lakini pia ni kushukuru Kasiani Mringo, wewe umeandika Diamond, sijajua umemaanisha nini mtazamaji, asante sana. Lakini pia niweze kukushukuru Simba Sport, ndivyo unavyojiita, nawe pia nikushukuru, nimeweza kuona ujumbe wako. Tafadhali mtazamaji wa Zoomer Online TV, endelea kutuma comment yako, nami moja kwa moja nitaisoma bila hiana yoyote. Lakini pia kuelekea katika dirisha kubwa hili ambalo litafunguliwa kwa ajili ya kuendelea kuwasajili ama kuweza kusajili wachezaji ambao watachezea timu mbalimbali, basi unaweza kutuma comment yako pale ukiweza kupendekeza ni mchezaji gani ambaye anapaswa kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili na ni kwa sababu zipi haswa. Unaweza kutuma Komenti yako nami moja kwa moja nikaja nikaisoma ikawafikia pia wahusika ili waweze kufanya jambo hilo. Nikushukuru sana wewe ambaye pia umeweza kusubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele bila hiana kabisa, unaendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia nikujuze tu ama nikufahamishe wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuweza kugusa alama ya kengele, wewe ni miongoni mwa familia ya Zoomer Online TV na kuna mambo mazuri zaidi ambayo yatakuja na mimi nitakushirikisha moja kwa moja wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Kulike pia ni sehemu ya furaha yetu, lakini pia kuweka komenti ni sehemu ya kukukubali zaidi. Asante sana, asante kwa kuchukua muda wako, asante. Lakini pia nikutakia wakati mwema, endelea kulinda afya yako.